Pili ya ndondi ya Nightmare in Nairobi yatafanyika kesho Ijumaa jioni katika ukumbi wa MassHouse Ngong Racecourse jijini Nairobi. Mashindano haya yamevutia washiriki kutoka pembe zote duniani na ambapo yatapeperushwa moja kwa moja katika televisheni ya TV47 na Radio 47. Leo wana masumbwi hawa walipimwa uzani. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Alex Mwakideo atujuze kwa kina zaidi. Mwakideo, ni matumaini yangu uko mzima buheri wa afya, hali namna gani?
Ladies and gentlemen, boys and girls, Nairobi, Nairobi, Nairobi. Welcome back to Nairobi Fight Night Season 2. Definitely powered by Color Corner Promotions and live and direct on TV47, the African Boxing TV. All right, now today it's all about the weighings. Today is all about the weighings. But tomorrow, right here at MassHouse, warriors will step into the ring. All right? Today we test the discipline. Today we test the sacrifice. Today we step on the scale. Now, without further ado, this is where the talking stops and the weighing begins. Let's start with our first bout. Definitely we have all the way from Zimbabwe, Fight Gift, the Viking Tembo versus Abdul Kasozi from Uganda. The first to step on the scale, we have Abdul Kasozi. Please come. Abdul Kasozi, step on the scale. 63.3 kgs. That's Abdul Kasozi. And let's have Gift the Viking Tembo all the way from Zimbabwe. 63.3 kgs. Thank you so much. Now fighters face off.
Move closer. Nice one. Forward. Nice one. Go back.
Thank you. All right, fighters, we can leave the rest for tomorrow night. Next, we have the fighters coming up next. And this is Christina Rara. We have Liz and Diego versus Christina Rara, super middleweight. First on the scale, let's have Christina Rara. Step on the scale. 76.4 kgs. Next on the scale, Liz and Diego. 75.75 kgs. Thank you so much. Now face off.
Face forward.
Face the camera.
Nice one. Go back.
Thank you, ladies. Please. All right. Fight number 3, we have South Africa's Felix Lights Out Logenberg versus Ugandan Frank Ngobi. First on the scale, Frank Ngobi from Uganda. Please step on the scale. All right, that's 68.5 kgs. Thank you so much. Let's have Felix. 69.4 kgs. Asante sana. Please face off.
Face forward. Shake hands. Shake hands.
Thank you, fighters. We'll do the next tomorrow night. Number 4, it's time for us to meet Martin Tiger Achebi Of Kenya versus Karim Migea of Tanzania. First to step on the scale, we have Martin Achebi. Asante Martin, 66.8 kgs. Thank you so much. Now let's have Karim Migea. All right, that's 74 kgs. Thank you so much.
Face off.
Our face off.
Face forward. Shake hands. Cheers.
Thank you, fighters. Now let's have men's super welterweight George King George Onyango versus Ernest Kapinga on stage, please. First to the scale, we have Ernest Kapinga. Step on the scale. That is 67.9 kgs. Thank you so much, Ernest. George Onyango. 69.4 kgs. Asante sana. Now face off.
Face forward.
Face forward.
Shake hands. Nice one.
Thank you so much, fighters. Now, for our title fights in the heavyweight division for East and Central Africa title, let's have Maurice Kola versus Hudson Muhumza. First, we have Hudson Muhunza. Hudson Muhunza, please. Step on the scale. That's 118 kgs. Thank you, Hudson. Now let's have Maurice. Maurice, please, on the scale. That's 119 kgs. Thank you so much, Maurice. Now face off. All right, fighters. Thank you. All right, we can leave the for tomorrow night. Thank you, fighters. Thank you very much. Thank you very much. Now we go to another main event, Kenya's Joshua Deschamps Wasike versus Jacob Maganga for the East and Central Africa Cruiserweight Championships. First on the scale, we have Jacob Maganga. Jacob Maganga, please. Step on the scale. That is 89.5 kgs. Thank you so much, Jacob. Asante sana. And now Joshua Wasike. That is 90.5 kgs. Asante sana, Joshua Wasike. Now time for face-off. Thank you, fighters. Thank you so much. Well, that is what we have for the weigh-ins today. But tomorrow the action begins right here at MassHouse at exactly 7:30 p.m. Now, tomorrow night at MassHouse, we see who survives between all the fighters. This is Nairobi Fight Night 2, powered by Color Code, and definitely it will be live on TV47. The weigh-in is complete.
The war begins tomorrow. Let me hand it over to my brother here.
How are you?
I'm good, bro.
That was great.
Asante.
Alright. Tukiwa ndani ya ukumbi wa MassHouse Nairobi, nitakuwa nafanya tu ama nitakuwa nazungumza na baadhi ya wanandondi tu kadhaa ambao tutakuwa tunazungumza wao. Iwapo tu Felix Logenberg atajiunga na mimi aweze kuniambia je, amejipanga vipi, imekuwaje baada ya kupima ule nguvu. How are you, my brother?
I'm good, brother. How are you?
How's the feeling?
Good. Excited, ready.
You have seen your opponent. Something for him?
He's in for a hard night.
It's in for a hard night. All right, see you tomorrow, brother. All right. Huyo ni Felix Logenberg ambaye ni raia wa South Africa akizungumza tu. Na tunaye pia King George. King George, hali vipi?
Hali shwari, bro.
Unajihisi vipi baada ya kuona ule mpinzani wako?
Hey, anaenda kupatana na vitu mbaya. Anaenda kupatana na vitu mbaya kesho. Yeah.
Unasema kesho ndo ile siku. Nakutakia kila la heri. Ndio Felix, ndio King George. Alafu Martin Achebi yuko ndani baada ya mwaka mmoja amerejea tena, atakuwa kesho ndani ya ukumbi huu. Achebi baada ya mwaka mmoja tayari kwenye jukwaa kama hili. Unahisi vipi, bro?
Niko poa, niko ready. Yeah, prepared for this fight. So kesho ni kuperform tu.
Wakiwa nyumbani watarajie nini?
Ushindi.
Watarajie ushindi.
Ushindi, yeah.
Ah, shukran sana Chebi. Alafu yule ambaye atakuwa na headline the fight yuko hapa Wasike, yuko Joshua Wasike ndio atakuwa the headline of this fight. Na Wasike, mashabiki tayari wanakupigia mbwembwe ndo hizi hapa. Hali vipi, bro?
Niko poa, niko poa, nashukuru.
The champs, kesho tutarajie nini?
Kesho tutacheza mchezo venye takuwa na tutarajie ushindi, ushindi.
Tutarajie ushindi. Mashabiki ndo wale, jambo moja hivi tukifunga.
Manzee nasema big up kwa au kushow up manzee na kunisupport. I don't take it for granted. Nashukuru sana kwa mafan.
Nakutakia kila la heri. See you tomorrow, bro. Alafu kutakuwa na pigano ambalo ni pigano la kipekee, kipigano ambalo tutakuwa na mwanadada ambaye ni Elizabeth Diego. Hali vipi? Unahisiaje?
Ah, nahisi niko fresh na nguvu na niko ready kupambana.
Ule Raura akizungumza aliniambia yuko tayari kukubwaga. Mwambie kitu.
Ah, atashangaa sana. Wacha tuone kesho.
Atashangaa sana. Ambia mashabiki kitu.
Ah, mashabiki nawaambia wajitokeze kwa nguvu, wakuja watushangilie. Tunajua ushindi na baki baki hapa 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 Kenya. Hakuna ushindi nenda nje. So wajitokeze sana, wakuje watusupport.
Nashukuru. See you tomorrow, eh? Okay. Pigano ambalo litakuwa la heavyweight, the heavyweight, the jabs, the heaviest of the jabs and the chaos. Hali vipi, Okola? Mwenzako tayari ametua. Ulimuona jana, akwambia utaniuzia uoga.
Mwenzangu hata umemuona ameingiza baridi tayari. Huyo lazima nimtume huko matani takasaye.
Unasema
Ukiangalia vile unamuona hata yule mtu hajatrain, mtu hayuko sawa.
Uzani ume
Hapo wasikuwa na wasiwasi wa Kenya. Huyo ni mtu hata hizi move kwa ring.
Okay, la mwisho tu kwa mashabiki kabla nirudishe.
Naweza hakikishia Wakenya wakuje mapema, wachukue seat zao. Kuwe ready, tuko ready kwa sana kuwa entertain.
Shukrani sana. Ndio hisia za Okola, hisia za maboksa. Kwangu tu kwako Mwakideu, ukizidi kutema madini hapa, zidi kupiga shughuli yako. Maboksa wamesema wako tayari. Endelea kufunga. Pia mimi niko tayari kwa kesho. Labda wewe.
Hata mimi niko tayari.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio maandalizi ya mchezo wa masumbwi ambayo yanaandaliwa hapa jijini Nairobi siku ya kesho. Mwandishi wetu wa habari masuala ya michezo Duncan Mutua atakuwa anatupasha taarifa hiyo kwa kina zaidi, lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo